Imejenga kwa misingi gani? Ndio maana nataka nikwambie leo, tunataka kudeal na misingi ya problem yako. Haleluya. Maombi yetu ambayo tumeenda kuyaomba leo ni kudeal na misingi ya problem yako. Watu wengi wameharibishwa kwa sababu ya misingi ya problem. Source, mwanzo. Kusudi nyumba ionekane kuwa sawa, inaanzanga na misingi. Haleluya. Ukiona nyumba kule town ni nyumba kubwa, hebu uende kuuliza ilianza aje. Nataka uelewe misingi ambayo nyumba inajengwa hapa Saika na misingi ambayo nyumba inajengwa huko town ni misingi tofauti. Haleluya. Haleluya. Tofauti. Mwanzo tu ya msingi ya nyumba utajua hii nyumba iende mahali. Kuna mtu amenipata? Utajua hii nyumba iende pahali. Lakini mwanzo bado ya misingi ya nyumba unaweza sema hii nyumba inaenda juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapata kuona problem ambayo inakusumbua ni pale mwanzo ya problem. Wewe hujui shida yako imetoka wapi, na unatakiwa kuchunguza na kutaka kujua shida yako imetoka wapi, umesumbuliwa wapi, mwanzo ya problem yako ni wapi, mbona unahangaika upati pesa, shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu amenipata. Mbona wewe unafukuzwanga kazi? Mbona wewe unakataliwa? Shida yako ni gani? Unatakiwa kukaa mahali pamoja kutaka kujua shida yangu ni gani, mwanzo ya hii shida imetoka wapi? Mbona mimi ndio nakataliwa? Mungu, shida hii ni gani? Acha nikwambie, Mungu unena. Haleluya, haleluya. Mungu unena. Mbona mateso yanaendelea kwa maisha yako? Taka kujua shida imetoka wapi. Yawezekana ni shida imetoka kwa uzao, ni shida imetoka kwa watate wako, ni shida imetoka, haikuanzia kwako, lakini ilianzia mababu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ni jambo unatakiwa kujua. Kuna magonjwa mengine inapata mtu na wewe unaona kwamba hii ni kawaida, na kumbe si kawaida. Kumbe ni magonjwa ambayo bado inasumbua watu wa kwenu, na kama haujui utashindwa kudeal na. Haleluya. Wewe uko unapiganisha ununue nyumba, lakini kwenu hakuna mtu amewahi nunua. Haleluya. Kwenu hakuna mtu amewahi. Hey, inabidi nipiganishe nipate gari, nipate gari. Lakini kwenu hata hakuna amewahi nunua mkokoteni. Wewe unapiganisha gari, hata mkokoteni haijawahi nunuliwa kwenu. Maana jo roho inasumbua kwenu. Kuna roho ya umasikini kwenu. Haleluya. Na kama kuna roho ya umasikini na usipojua kudeal na hayo utabaki masikini.
Yes.
Mkristo masikini.
Kweli.
Lakini nani? Mkristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Inatakiwa ujue kisa ya problem yako imetoka wapi. Mbona umasikini inanisumbua? Sifike kunyumba ya mtu nasikia nyumba inanuka umasikini, nyumba inanuka njaa, hata mende zishakimbia. Unajua mende zikiwa kwa nyumba sana, nazo zengine ni chakula mingi nayo yuko kwa nyumba. Lakini usiseme maki hivi kwako iko mingi, hapana, tia dawa. Bwana asifiwe. Hizo vitu zinasumbua watu kwa sababu wataki kujua mwanzo ya problem. Mbona umasikini inanisumbua? Mbona nikigusa hii hakuna? Mbona nikifanya hivi hakuna? Mbona mambo yanaendelea problem. Kuna pahali imetoka. Haleluya. Kuna pahali imetoka. Unaweza kuangalia karoho fulani kakukunywa pombe kana kukujia. Hey, mbona nasikia tu niende kwa bar? Mbona nasikia tu niende? Sitaki. Hiyo roho ya kwenu inakufuata. Ukichunguza watu wa kwenu, njoo kazi.
Ni walevi huko. Ni walevi huko. Njoo kwenye shida imetoka pale. Na hiyo roho njoo iko inakufuata. Unajikaza na kanisa lakini watu wa kwenu si watu wa kanisa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu hapa? Unajikaza na kanisa, nenda church, nenda church, lakini watu wa kwenu si watu wa kanisa. Na hiyo madhabahu kama haujaibomoa hakuna kitu itaendelea. Watu wengi wamefungwa hapa. Nataka mtu mmoja anikujie. Mtu mmoja anikujie. Kuja kidogo. Kijana, kitu nataka nifanye na wewe, nataka utoke, nataka ufanye jambo. Sawa sawa? Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini jambo nataka kufanya usiforce.
Sio madhabahu.
Sasa kijana, uko sawa?
Uko sawa.
Uko bien? Nataka nikuulize kijana. Uko bien? Uko poa kabisa. Uko na shida? Hauna shida. Kuna kitu kinakusumbua? Hakuna. Na sasa kijana, wewe unafungwa? Wewe ufungwa. Kuna kitu kinakusumbua kwa kweli? Hata usishangae nikimuuliza sana anakasirika. Kijana, wewe unafungwa kabisa?
Nishasema sifungwi.
Unasikia? Sasa inaweza fika mahali ambapo ataniambia sasa nini mbaya? Bwana asifiwe. Lakini kijana, mbona mambo yako hayaendi sasa? Unafungwa?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Haleluya. Wewe ni mgonjwa? Ah. Mbona vitu mingi haukulangi?
Mama, shughuli imekuwa nyingi sana. Niko sawa pastor.
Ah! Unasikia kitu kama hiyo? Yeye anasema iko sawa. Hana shida. Uende basi. Mbona wewe? Sasa chukue hii kitu. Chukua hii. Haya. Lakini tembea kidogo, tembea tu. Tembea huku, tembea tu hapa. Anatembea tembea. Si anatembea? Lakini anatembea. Si ni kweli? Tembea. Chukua ipad. Si anachukua? Ni kweli? Si uchukue basi hata hii microphone. Chukua hii microphone. Haya. Lakini kuna vitu anaweza chukua. Na kuna vitu kuna watu wengi wamefungwa kiroho. Lakini hawajui. Uliza jirani yako huko wapi? iPad unaweza chukua. Lakini kuna vitu hauwezi chukua. Bwana Yesu asifiwe. Siuende. Kuna pahali hawezi fika. Haleluya. Na sababu ya hiyo, kuna vitu na kuna vile unaweza kujiona uko sawa. Na ukiambiwa unafungwa unasema haufungwi. Ukiambiwa uko na shida unasema hauna shida. Sababu unaweza zunguka hapa, unaweza kwenda kanisa, unaweza kwenda kanisa. Haleluya. Haleluya. Sikia hapo ukae. Anaweza anaingia kanisa anakaa. Na huyo ambaye anaingia kanisa anakaa.
Stout, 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 stout ni Toyota. Sasa hizo vitu zote ananena kwa lugha hii ba tu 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 tu, yaani unafikiri unasikia hizo vitu zote. Huyu kuna siku hiyo utasema anafungwa.
Hakuna siku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akiomba machozi namtoka.
Mpaka neema ya Mungu ishuke.
Haleluya. Na bado usishangae anaweza lala chini. Baba, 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 baba. Huyu anafungwa kweli.
Hatakubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukubali kwake ni ngumu, na hata ukimwambia anafungwa ni ngumu, lakini kama atakuwa na neema sahihi ambapo anajikazaka aendelee, sana ona aendeleangi, vitu zake zinakwamanga mahali, saa anapata nafasi ya kupiga magoti kujichunguza, mbone mimi kuendelea siendeleaki?
Yes.
Hapo ndipo atakuja kutambua amefungwa. Na acha nikwambie, kwa maisha ya Ukristo ukikuwa tu ule tu wa ingia toka, hakuna siku utajua kwamba umefungwa. Ukiwa ule Mkristo mwenyewe anaingianga tu kanisani anatoka, anakwanga tu wapanda shuka, yeye anaingianga anajua tu, Sunday si ni church, Sunday ni church. Na ikifika sana anachukua Biblia anapiga pu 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 pu, anapanguza vumbi, anaenda kanisani. Akiingia kanisani anakaa, anasikia neno la Mungu, neno la Mungu. Anasema pastor yeye apendake tu mtu atoke mbele, anataka mtu amalize kanisa. Na anakaa sababu anajua pastor apendake. Na anakaa tu anasema acha nikae. Usifikiri iko napendeza pastor. Pastor atanikemea. Acha nikae, pastor asinikemee. Anakaa mkanisa, lakini akili siko ushago, lakini mawazo iko sijui wapi, lakini iko napiga mahesabu zake, iko mambo yake. Lakini kanisa nayo anakaa. Anakaa kanisa, tusimame, na anasimama, twende Kanana, anaenda Kanana, sijui nini, anakuwa tu na anasema ako sawa. Nataka nikutambulishe kwa maisha yako ya Ukristo, utakapokuwa mtu wa ingia na kutoka, hakuna siku unaweza kukomaa kiroho, hakuna siku utatambua kwamba umefungwa wala haufungwi. Lakini kwa maisha yako ya Ukristo, ukijua kusimama na kutaka kuchunguza maisha yako ya kiroho, kuchunguza maisha yako ya kimwili, nini mbaya juu ya maisha yangu, utapata kujua shida yako imetoka wapi. Haleluya. Haleluya. Nini mbaya? Shida yangu ni nini? Maana ulijiita mkutano, unataka uelewe shida yako. Fungua hapa. Unataka uelewe nini shida yako. Ukitaka kuelewa shida yako na kuambia Bwana, nataka nijue shida yangu, nataka nikwambie Bwana ataachilia hiyo neema. Haleluya. Bwana ataachilia hiyo neema. Tuko pamoja? Atafanya nini Bwana? Ataachilia hiyo neema. Utajua shida yako ni nini. Lakini ukikaa, ukikua tu, ukiendelea tu vile, shida yako itazidi kuwa, na wala hautatambua shida yako ni gani. Mpendwa, angalia vile ulivyo, jichunguze kiasi. Shida yako ni gani? Mbona kuendelea uendeleaje? Mbona maisha yako ya kiroho ni yale yale tu? Watu wa kwenu hakuna mtu aliendeleanga. Mbona hiyo roho inakufuata? Mbona usikatae hiyo roho? Hiyo roho mbona usikatae? Mbona ukahaba inakufuata? Mbona hiyo roho usikatae? Na bado kuikataa nakwambia, enda kutafuta shida hiyo imetoka wapi. Kuna zile kamba za kifamilia tunatakiwa tuzikate. Unaweza kuwa Mkristo, unaweza kuwa Mkristo kanisani, mtumishi wa Mungu kanisani, lakini bado zile roho, zile malie za kifamilia bado zinakusumbua. Haleluya. Bado zinakusumbua. Na kusudi ziondoke, lazima ukamate hatua. Inahitaji ukamate hatua. Ni mtumishi kanisani, ni mhubiri kanisani, lakini bado kuna zile roho zinamsumbua. Bado zinamsumbua. Ndio maana usishangae kuona mtu Yeye anaangukanga, lakini akianguka, anaanguka mtihani, anaangukanga wakati wote. Lakini anasema, nashindwa, mimi nataka tu nisimame, lakini nijikuta tu nilianguka. Nataka niache pombe, lakini nijikuta tu nilikunywa pombe. Halo mama, nani mama anakunywa pombe hapa? Mdada ni gani anakunywa pombe hapa? Haleluya. Moja moto, moja baridi.
Moja baridi.
Yaani hapa. Unajua nikiongea kitu kama hiyo, nitachekwa, lakini kunaye. Kunaye. Na ni roho tu inakusumbua. Ni roho tu inakusumbua. Wangapi hapa wanaendaka kwa bar kudansi? Nataka nione wale wangapi hapa wakiwabeba bado kwa bar wanaweza dance ndombolo. Wangapi? Nataka nione, nauliza hivi. Wangapi hapa? Mniangalie kiasi. Wangapi hapa? Ni nani wanaweza kumbeba kwa bar mwende mkunywe soda, siseme pombe, soda. Lakini unaweza fika hapo pale wewe Ransoni una dance. Moja. Wengine? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Mkono yenu
Nimeona tu dada mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anajisemea yake yeye anaweza, lakini wewe unasema huwezi, lakini unakutanwanga huko. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie wewe ambao unasema unaweza na wewe mwenyewe haujatia mkono, kitu na kusumbua ni roho. Kitu na kusumbua ni karoho tu. Haleluya.
Amen.
Ni roho tu ya kwenu. Chunguza watu wa kwenu, wanapenda sana luyenge. Haleluya. Wanapenda sana vitu za staff staff sana. Sawa? Na hiyo roho usipoikataa dada, utasumbuka tu. Haleluya. Utasumbuka tu. Ndio maana nimekwambia tafuta kisa ya problem yako. Kuna vitu vinakusumbua ni sababu ya hiyo shida yenyewe imetoka pale. Sasa unatakiwa kutili na hiyo shida, maana hiyo shida ndio inakuwa inakuzungusha, inafanya huwezi kuendelea kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho umefungwa mahali, huwezi endelea. Ndio maana Friday nikasema kuna watu wanastanye, wanakaa wapi? Anazungukaka tu pale, kuendeleanga aendelee, sababu ya hizo vitu. Ikambidi Elisha apate kujua mwanzo ni wapi, akaenda kutibu mwanzo, na alipotibu mwanzo maji ikapona. Haleluya! Alipotibu mwanzo wanakijiji wakapona. Alipotibu mwanzo mapooza ikaisha. Alipotibu mwanzo shida zikaisha. Utakapotibu mwanzo ya problem yako, shida unazo zitaondoka. Utakapofanya kitu inaitwa auto deliverance. Kuna kitu inaitwa auto deliverance, ufungulivu ya kibinafsi. Ufungulivu ya nini? Unajua kuna vitu unaweza sumbua mchungaji wako kama hujafanya kitu inaitwa ufungulivu ya kibinafsi. Huyu mchungaji ataomba sana, utasaidika. Sababu sasa unaombewa tena unarudia machafuko. Sasa unaombewa tena unarudia. Aseme pepo saba ikaondoka. Lakini kule inaenda haina nyumba, inazunguka. Ikipata hiyo nyumba yake iko wazi, hairudingi peke yake. Inaendanga hiyo saba inaenda kuvuta saba saba. Ndio maana usishangae saba ilitoka, alikuanga na saba, alikuwa at least, lakini saba ilitokanga, zikienda zinarudi, zinapata mlango wetu uko sawa, tuingie, zinaenda itana, unapata nakuwa mbaya zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu tunatakiwa tuondoe. Hii somo, hii jambo iko na mambo mengi, lakini sababu ya muda nimeona imeisha, nimeenda kuachia hapo. Amen. Mungu akubariki, na hasa nataka uchunguze maisha.